Leta kwenu Mighty Dragon, ndege ya kivita Chengdu J-20, ndege ya hali ya juu ya kiteknolojia ambayo kimsingi imebadilisha usawa wa teknolojia ya anga katika ukanda wa Asia Mashariki, na ndege hii ni kizazi cha tano cha ndege za kisasa za nchini China. Kama haufahamu, fifth generation ni ndege zisizoonekana kwenye mifumo ya ulinzi wa anga, lakini pia zina uwezo wa kufanya mapigano ya kielektroniki. Ndege ya kwanza kabisa ya kubeba mizigo mizito ambayo imetengenezwa nchini China ilitambulishwa kwa jeshi la anga la ukombozi wa watu wa China mnamo mwezi Machi 2017. Ndege hii imetengenezwa na kampuni ya Chengdu Aerospace Corporation. Inachukuliwa kuwa mojawapo ya silaha za juu zaidi za kijeshi nchini China. Well, wataalamu wa mambo ya anga na ndege hizi za kivita wanadai kuwa ndege hii pia ya China wamekopi na kupaste kutoka kwenye ndege ya kivita ya Marekani inayozungumzia F-22 Raptor, ikiwa na teknolojia ya upakiaji fiche, yani stealth coating, na teknolojia ya rada zinazoonyesha kufanana sana. J-20 ilianzishwa mwishoni mwa mwaka 1990 na inawakilisha azma ya China ya kufikia usawa wa kimkakati na wapinzani wake wakuu, haswa naizungumzia Marekani. Hapo awali iliundwa kama Twin Engine Heavy Air Superiority Fighter na ilikusudiwa kukabiliana na masuala mengi ya kiteknolojia kama iliyonayo F-22 Raptor ya Marekani. So hapa China wamefanya kubadilisha maandishi tu nyuma mbele. Ndege ya kwanza iliingia angani mnamo Januari 2011 na kufikia mwaka 2016 ilianza kutumika na jeshi la wanahewa la ukombozi wa watu, na hii iliashiria hatua muhimu kwa tasnia ya anga ya China na kuashiria maendeleo yake ya kiteknolojia kwa ulimwengu. Ndege hii imeundwa kwa teknolojia ya kuepuka kugundulika na rada, hasa kwa upande wa mbele, na ina silaha za kisasa kama makombora ya PL-15, na mpaka sasa kuna zaidi ya ndege 200 ambazo ziko katika huduma ya jeshi la anga la China. Na hii ndege ina uwezo wa kutembea mwendo wa kasi wa juu kabisa wa kilomita 2126 kwa saa, yani ni zaidi ya mwendo wa sauti.